Na mara zote watu wa Mungu mliookoka, shetani atawavizia hapo penye njaa zenu hapo. Shetani atawavizia hapo penye shida yako. Shetani anavizia hapo penye ugonjwa wako. Hapo ndo shetani anajitokeza ili akudanganye. Kama neno la Mungu ndani mwako sio la kutosha, unadanganywa. Shetani anakuvizia kwenye shida yako, kwenye tatizo lako. Hapa Yesu alikuwa yuko kwenye njaa, akavizia kwenye njaa. Kama ni vijana, shetani atavizia, unahitaji la kuoa, anakuvizia hapo hapo. Anasema si unanyaga tu hivi. Alafu baadaye sitaomba kurudi kanisani. Biblia, kama neno la Mungu lijakaa kwa wingi ndani mwako, kijana unanyaga binti. Lakini yule kijana ambaye neno limekaa kwa wingi ndani mwake anajua Mungu hajaribiwi. Mwenye neno limekaa kwa wingi kabisa, Mungu hajaribiwi. Huwezi kusema ndanyaga tu kwa baadaye nitatubu. Mungu hajaribiwi. Lakini asiyekuwa na neno, anasema niangalie nini? Nianze kulipa mahali wakati watu wengine anakonyeza tu pale anapiga mluzi. Hivi ndo anaoa hivyo. Basi nyumbani wazazi wanashangaa tu binti kapotea. Ameshaolewa. Na huyu naye wa kuitwa tu na mluzi hivi. Unafikiri ni bajaji imesimama inataka abiria. Wewe fanya hivyo na kompyuta ipate. Lakini binti ambaye neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yake anajua kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa kwamba itamfaidia nini mtu aupate ulimwengu wote, lakini mwisho wa siku apate hasara nafsi yake. Neno la Mungu lisipokaa kwa wingi ndani wako, kuna kupotea. Mbili, kuna kufa kiroho. Lakini jambo la tatu, neno la Mungu lisipokaa ndani yako kwa wingi, kuna kukoseshwa ama kupotoshwa. Utapotoshwa, utakoseshwa na watu wa kizazi hiki cha mwisho. Wengine wapo kazi yao ni kupotosha, kazi yao ni kuwakosesha watu, lakini wanatumia Biblia. Likikaa kwa wingi ndani mwako utawaelewa kwamba huyo anapotosha. Mbona lipo kwa wingi? Mbona huku linasema hivi? Utajua tu huyu anataka kunikosesha, maana lipo nyingi. Mbona kule Biblia inasema hivi? Lakini jambo la nne na la mwisho, neno la Kristo lisipokaa kwa wingi ndani yako, mtu wa Mungu, yani utadanganywa. Mwambie mwenzako utadanganywa. Mwambie tena utadanganywa. Neno la Mungu lisipokaa kwa wingi ndani mwako, kudanganywa ni rahisi. Na hiyo mbinu aliitumia shetani, anataka kumdanganya Yesu kule jangwani. Kumbe Yesu neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yake. Hebu tuangalie kwa haraka haraka tuone shetani alivyotaka kumdanganya Yesu kwa neno, lakini Yesu akamshinda, maana Yesu ndani yake lilikuwa limejaa neno la Mungu la kutosha. Mathayo sura ya 4, naenda kusoma kwa haraka haraka ule mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 11. Biblia inasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Na kwa kuwa alikuwa katika hali ya kufunga, na Biblia inasema mwisho Yesu aliona njaa, na kwa kweli Yesu njaa ilikuwa imemuuma. Shetani akavizia hapo penye njaa yake hapo. Na mara zote watu wa Mungu mliookoka, shetani atawavizia hapo penye njaa zenu hapo. Shetani atawavizia hapo penye shida yako. Shetani anavizia hapo penye ugonjwa wako. Hapo ndo shetani anajitokeza ili akudanganye. Kama neno la Mungu ndani mwako sio la kutosha, unadanganywa. Shetani anakuvizia kwenye shida yako, kwenye tatizo lako. Hapa Yesu alikuwa yuko kwenye njaa, akavizia kwenye njaa. Kama ni vijana, Shetani atavizia, unahitaji la kuoa, anakuvizia hapo hapo. Anasema si unanyaga tu hivi. Alafu baadaye sitaomba kurudi kanisani. Biblia kama neno la Mungu lijakaa kwa wingi ndani mwako, kijana unanyaga binti. Lakini yule kijana ambaye neno limekaa kwa wingi ndani mwake anajua Mungu hajaribiwi. Mwenye neno limekaa kwa wingi kabisa, Mungu hajaribiwi. Huwezi kusema ndanyaga tu kwa baadaye nitatubu. Mungu hajaribiwi. Lakini asiyekuwa na neno, anasema niangalie nini? Nianze kulipa mahali wakati watu wengine anakonyeza tu pale anapiga mluzi. Hivi ndo anaoa hivyo. Basi nyumbani wazazi wanashangaa tu binti kapotea. Ameshaolewa. Na huyu naye wa kuitwa tuna mluzi hivi. Unafikiri ni bajaji imesimama inataka abiria. Wewe fanya hivyo na kompyuta ipate. Lakini binti ambaye neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yake anajua kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa kwamba itamfaidia nini mtu aupate ulimwengu wote, lakini mwisho wa siku apate hasara nafsi yake. Liko huku ndani. Na ni Mathayo anaifahamu, na ni sura ya 16 anaelewa, na mstari wa ngapi anaelewa. Lakini ambaye neno Mungu lijakaa kwa wingi, nakwambia ni mluzi ndio. Ameshaenda ni mimi nataka nikuoe. Anaanza. Yesu alimwambia shetani, akampa vidonge vyake. Akasema imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Tusome. Sio anauma vidole kama wewe binti unaanza kuuma vidole. Yesu anamjibu, anamwambia imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maisha sio kuolewa tu. Yaani mtu ataishi kwa kuolewa? Nyema binti, binti zangu, yaani we bila kuolewa huwezi kuishi. Mtu hataishi kwa kuolewa tu. Semeni amina, mbarikiwe mliyesema amina. Kwa nafikiri usipoolewa utakufa. Na alafu hata hivi kujitunza kwa ajili ya Bwana, wewe ndio utaolewa, alafu vizuri sana. Ili ukijirahisi mwenzangu na mimi wanapiga tu mluzi, mimi nakwambia, yani utaolewa umeachika, utaolewa kama unavyoelewa kienyeji na unaachika kienyeji hivi hivi. Wanakuswagika tu pale umechoka choka. Oh. Hapa mimi Yesu ulisema umenipenda, angalia sasa mimi umeniharibu. Sasa ulijaribu mwenyewe. Kwani nilikufunga na kamba? Alafu anakuacha na kitoto. Utajua we chakula kunapata wapi, nguo utakuwa unanunua wapi, kakikua kwa utasomeshaje, utajua wewe. Unataka kusema sasa nini sasa? Kwanza katoto kenyewe hata tufanane na mimi. Wewe unavyojirahisi hivi, mimi nahisi huyu ni zao kwa wa kwangu huyu. Vile nilipiga mluzi tu ukaja. Mwambie mtu hataishi kwa kuolewa tu, ila tunaishi kwa neema ya Mungu. Tunaishi kwa msaada wa Mungu. Na umenikuta mpaka hapa nimekufa. Hamna, nimekatika mguu hamna. Nimepoteza pua hamna. Sasa shida ni nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio ambao Mungu baadaye anawakumbukaga. Wewe anza kuumauma vidole tu. Mwambie mimi nimeokoka. Biblia inasema hakuna urafiki kati ya nuru na giza, maana neno hilo lipo. Unasemaje wewe binti? Biblia inasema hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Ina mama mimi ni giza, soma wa hapa. Wakorintho sura ya 6, mwambie soma. Anaona la kabinti kumbe kameokoka alafu kana neno. Kali sio kavamia hivi hivi. Unavamia unaanza kuuma vidole. Maana neno halipo. Haya kijana je? Mimi yani kikona na kuhurumia. Alafu kwenye unakuwa unasikia sheria zenu ni ngumu. Ila hizo sheria zenu ni ngumu. Yaani mimi hapa yani hamna shida. Mimi hata ningesema hata sasa hivi.
Kijana neno la Mungu halipo. Anabaki tu anakuna kichwa, anasema kwa kweli wenyewe mraba ule. Alafu kule wanasema mpaka upeleke na mahali waione. Sisi hatuozi kwa imani. Wewe imani yako ifanye kazi, lete mahali tuione hapa. Sasa tupelekeshe huko afu mtu mwenyewe baadaye anasema hela sijapata. Tuzione hizi hapa. Usifikiri tumwamini Mungu, tunamwamini Mungu. Ila tunataka na uwe na imani, imani yako ilete matokeo. Wewe kusema tunamwamini Mungu kavu kavu, a a. Bwana, imani bila matendo imekufa. Na ni Biblia. Lete. Nyie hamniamini. Tunamwamini Mungu, sio wenzako. Ukianza kutuhamisha kuamini watu badala ya kumwamini Mungu. Peleka peleka, unataka koa peleka. Sasa kinikatalia, hitaji lako silipo, utaendelea kuomba. Peleka pale, angalau tuone cha kuanzia. Mambo ya booking hapa si hatutaki. Sasa huko nimeenda tu kwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa amejaa neno, ndio maana akamshinda nani? Shetani. Sio tu kupania, sio tu kudhamiria tu, hapana, ni neno limejaa. Akamwendea kwenye kona nyingine. Anamwambiaje? Anasema katika mstari wa ngapi huo? Mstari wa 5. Anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Yaani haya ni mambo ya ajabu. Shetani anamchukua Yesu na Yesu anachukulika. Anampeleka kwenye kinara cha hekalu juu na Yesu anapelekwa mpaka hapo. Yesu angeweza kugoma kwamba huwezi kunichukua mimi nikachukulika. Alikuwa na uwezo huo. Lakini nataka kutufundisha sisi. Kuna mahali shetani unaweza kuwa ameshakupeleka hata bila wewe kupanga. Kuna mahali unaweza kuchukuliwa kimawazo hivi na shetani, alafu unashangaa tumeokoka hivi hivi, unashangaa yani umechukuliwa huko na mawazo yani ya ajabu. Anataka tusaidie sisi. Hata kama utajikuta una mawazo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu yamekuingia, halijawa tatizo. Kama neno la Mungu ndani liko, utashinda kupitia neno. Kwa hiyo Yesu akajirahisi tu, akapelekwa mpaka pale, na shetani akajua hapa nimeshapata. Yaani nachukua, amechukulika, nampeleka, napelekeka, namuweka, anawekeka, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Alafu kutoka pale sasa, angalia anachomwambia afanye. Si tulikuwa tuko mstari wa 5. Mstari wa 6 akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na hiyo alikoti kwenye Zaburi ya 91. Shetani anajua maandiko na anayo mengi. Muulize jirani yako, usije kama umezidiwa na shetani, ana maandiko mengi kuliko wewe. Ana maandiko kibao, lakini anayatumia kwa ajili ya kupotosha, kwa ajili ya kudanganya. Ndio maana hata mitume na manabii wa uongo wana maandiko mengi, lakini wanayo kwa lengo hili moja la kupotosha na kudanganyia watu. Kwa hiyo ukisema mbona umeona anasoma sana Biblia? Sasa Yesu anamshinda kwa neno la Mungu. Ndiyo amechukuliwa mpaka huko, lakini kufanyisha kitendo anagoma. Na agomi kikavu kikavu, anagoma kwa silaha ya neno liko ndani yake. Liko jingi, analitumia kulingana na mahali na kulingana na namna shetani anavyokuja. Anamjibu. Na upeleka pole pole tuelewe. Mstari wa 7. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yana amejaa neno, anashinda kwa neno. Huwezi kumdanganya mtu ambaye amejaa neno. Ila ni rahisi mtu ambaye hajajaa neno kudanganywa, kuuzwa. Rahisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anadanganyika hapo Yesu? Hadanganyiki, sio kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu ndani yake limejaa neno. Kila kona atakayotaka kuja shetani ili amdanganye ama ampotoshe, analo andiko linalolingana na kona hiyo ili kumshinda shetani. Una maandiko ya Mungu yako ndani mwako, yanatosha kwa kila kona ambayo shetani atakuja. Nikumalizia, tulisoma mstari wa 7, twende mstari unaofuata, mstari wa 8. Kisha Ibilisi, hapa ameshindwa. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Anamchukua Yesu na anachukulika na anapelekwa kwenye mlima mrefu kuliko milima yote duniani. Alafu anamwonyesha miliki zote za dunia, mali zote za dunia, utajiri wote wa dunia na fahari zote za dunia. Alafu anamwambia ukinisujudia. Shetani eti anamwambia shetani, ukinisujudia nitakupa hizi zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakusema tu sitaki. Sisi ndio tunasema sitaki. Yesu hakusema sitaki. Yesu amejaa maandiko, anamshinda shetani. Kwa nini? Unajua shetani ukimwambia tu mimi sitaki tu hakuelewi. Hiyo no yako hiyo ambayo sio msingi wake ni neno la Mungu, kikavu kikavu tu haelewi. Ndio maana binti tunaweza kumwambia kijana mimi sitaki, alafu nashangaa ndo anasogea. Yaani unafikiri ndio ulimuita kwamba njoo. Na kwa nini unasema sitaki? Huna neno. Ukimwambia neno la Mungu ni upanga wa roho, linamtandika ndani, anakosa ujasiri, anasikia aibu, anaondoka anaenda. Sasa sio mabinti tu, hata vijana siku hizi. Mimi nishangaa kijana mmoja binti amehamia kwake. Nisema sasa mchungaji, mimi ningefanyaje? Yaani kwa jioni jioni nikaona mtu anapiga hodi nikafikiri ni jirani. Kuangalia hivi ni binti naye mfahamu pale mtaani, nikamwambia karibu kiti. Yaani aliposema karibu kiti ndio amekabidhiwa nyumba. Anasema kaka kidogo hapa, nikafikiri ataondoka. Dada, kuna shida yoyote? Sasa nimekuja tu. Akakaa kidogo akapiga mahesabu. Nyumba ya kijana si inaeleweka kwamba mlango huu kama sio uani, huu ni chumbani. Akashangaa amekaa pale, mchungaji akaniambia mimi naona nimechoka, nikaona amesimama, amefungua mlango, nikaona ameingia chumbani. Sasa ningefanyaje? Na anasema alipoingia chumbani nikaona nikashangaa, nikaona kuna kiti kule chumbani. Nasema nikaona amenyoka, nikaona amelala kitandani. Sasa mchungaji, mimi ningefanyaje? Huna neno. Hukuwa na la kufanya maana huna neno. Angefika tu pale, angekaa tu pale, kwanza hakai mlangoni. Wewe ni binti hodi. Si sauti unaielewa. Mwenye neno angetokea mlangoni. Karibu, una shida gani? Ha? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwenye neno, una shida gani? Ha, nimeona nije kuchati tu. Ndio ungemfungulia Biblia, soma Wakorinto sura ya 6 mstari wa 14 hapo na kuelelea hapo. Kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Kwani sasa nani ni giza? Ni wewe hapo, mimi ni nuru. Nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi aliwahi kunikuta hiyo ujanani, kwani niko kwa dada kule naendesha ibada zangu kila siku jioni. Dada yule Mage hajaokoka na yule shemeji yangu siku hizi ni mchungaji. Mimi naendesha ibada pale jioni afu naruhusu watu kwenda kulala humo nyumbani. Kabinti fulani kajirani hapo, mimi niko sekondari by then, kakajifanya na kenyeka na kuja kushiriki ibada pale. From nowhere. Siku ya kwanza nikaona kapo kameshiriki ibada. Mimi nikasoma neno, nikaimbisha imbisha pale, ombesha maombi, ruhusu watu kwenda kulala. Na mimi mwenyewe naondoka kwenda kulala, kaona kenye kamezubaa kamebaki baki pale. Atajua dada mwenyewe. Mimi nikaenda zangu kulala. Kesho yake kamewahi kabla ya muda wa ibada ya kwenda kulala, kwenda kamekaa pale. Sasa ukiwa umejaa neno huwa hatokawii. Dada, huwa unakuja kufanya nini hapa? Nimekuja kushiriki ibada. Uko tayari kuokoka? Hapa ni shiriki ibada, cha kwanza umeokoka. Piga magoti nikuombee sala ya toba uokoke. Sasa hiyo mimi hapana. Mlango uko wazi. Hakurudi tena. Hakurudi tena. Nimeshampa injili, ameshaenda. Kama nisinge kashughulika kangebaki hapo likizo yote mimi nafanya ibada kapo. Na kanawahi kabla hatuja mwana watu wanafanya shughuli kule. Kanawahi kana kanipo kama sebuleni. Na maliza ibada kanabaki watu wanataka kwenda kulala. Wewe unafikiri kanatafuta nini pale? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Yesu anamjibu. Anamwambiaje? Ana maandiko. Yesu akamwambia, ukianguka na kunisujudia nitakupa haya yote. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Anamjibu maandiko alionayo na anasema imeandikwa. Sasa hapo hajatembea na kitabu, anasoma, anasema hazina ya neno lililokaa kwa wingi ndani yake. Kwa namna shetani atakavyokuja, ana andiko linafanana na namna hiyo la kumshinda. Mseme amina. Liko kwa wingi. Ukiwa na neno Mungu kidogo ndani yako, nakwambia kuna namna nyingine shetani atakujia, utakuwa huna andiko la kumshinda kwa namna hiyo aliyokujia. Amekujia kwa engo gani? Kwa uhitaji wako, kwa shida zako, kwa matatizo yako, kwa kona ipi? Uwe na neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani mwako, utamshinda kwa kila kona ambayo shetani atakuja. Lakini vinginevyo nakwambia utamshinda kwa kona mbili tatu, akija kwa kona nyingine unapigwa na furaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Na maliza sasa hivi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, mstari mmoja tu hapo. Mstari mmoja tu hapo. Inaeleza vizuri. Ningeweza kusoma kwa paraphrase lakini sio vizuri, acha tufungue kabisa tusome kwa haraka haraka sana. Biblia inasema basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho Mtakatifu, na pale tunaona ni ara kubwa katika siku hizi za mwisho. Watu wanajitenga na imani. Enzi hizo alikuwa anasema watajitenga. Leo nimeona watu wanajitenga na imani hii ya kweli, hii imani takatifu aliyoianzisha Yesu, kwa sababu ya roho zidanganyazo. Unamshangaa yuko kule amebeba mafuta, mara anakanyaga mafuta, mara amebeba udongo, mara amebeba maji, mara amebeba vichupa, yani kama uganga wa kienyeji hivi. Ukimuuliza mizigo yote ya nini, anasema nilienda kwa mtumishi wa Mungu. Mmoja alichukua udongo hapa uwanjani, mtume mmoja alikuja hapa, alichukua udongo hapa eti akaweke shambani ndio apate mavuno. Hajafika majengo, aligongwa na gari hapo katikati. Wewe umepewa roho ya mauti, unafikiri umepewa roho ya mafanikio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kadanganywa kwa sababu hana neno, halipo. Kona fulani shetani akija unapatikana. Ndio maana Biblia inasema nalikae kwa wingi. Kwa hiyo siku hizi za mwisho kuna umuhimu mkubwa zaidi kuliko wakati huo wa kuhakikisha kwamba mtu Mungu aliokoka, neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Hili ni hitaji kubwa sasa hivi. Neno likae kwa wingi ndani mwako. Sababu bahati mbaya halikai. Na nimeshakwambia mwanzoni kwa nini neno unaweka kwenye moyo, kwa nini halikai? Moyo unaona unaweka kitu ambacho wewe mwenyewe hukipendi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa hivi hapa tungeulizana tu mstari wa kukumbuka wa somo la shule ya wanafunzi na maandiko leo alilofundisha mwalimu Nziko hapa. Yaani wangapi wanakumbuka? Jamani, wangapi wanakumbuka? Yaani hata la asubuhi halijakaa hivi, limeshavanish, limeshaondoka. Muulize aliye karibu na wewe, limekaa lini? Yaani penye hata la leo halijakaa. Mzee Mbuni. Penye hata la leo asubuhi. Wengi wetu halijakaa. Pengine wewe limekaa, lakini nasema Mzee Mbuni. Yaani wengi wetu leo la hata la leo asubuhi ile mzee hapa, yani mwalimu amechemka hapa, tumesema mstari wa kukumbuka na vitabu tunavyo. Yaani hata huu mstari wa kukumbuka wa somo la leo watu limeshafanya nini? Halijakaa na lenyewe hata la leo limeshaondoka. Linatakiwa likamatwe likae na liwe jingi. Lakini halikai. Kwa sababu kuna hila za shetani ambazo watu wengi wa Mungu hatujagundua. Na tunaona kama kuna sababu, nimeshajiokokea, nalindwa na damu ya Yesu, niko salama, kuna shida gani? Nianze kuhangaika neno Mungu lianze kukaa ndani yangu. La nini? Kwanza mimi sio mchungaji. Mimi sio mhubiri, sio nini. Kwa hiyo mtu hata atilii maanani, hata ana juhudi yoyote, hachukui hata bidii yoyote, hata jitihada yoyote, neno liwe linakaa, yeye anaona uko salama tu. Mimi nakwambia uko salama. Damu ya Yesu itakulinda dhidi ya majini na uchawi na mambo mengineyo. Lakini shetani akikujia kwa engo atakayokuja, humshindi bila kuwa na neno la Mungu. Na uwe nalo jingi, ili kona anayokujia unalo. Kona anayokujia unalo.
Kona anayokujia unalo, namna anayokujia unayo, unashinda.